Simanzi kwa madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda mjini Njombe wakati wakimzika dereva mwenzao Eric Mwangosi aliyekutwa amefariki na mwili wake kutelekezwa kwenye pori katika kijiji cha Mtapa wilayani Wanging'ombe. Akizungumza na AyoTV mara baada ya mazishi katika mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, Kevin Ngulo ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Ramadhani anasema Eric alikodiwa na mteja tarehe 6 na kushindwa kuonekana tangu tarehe hiyo, jambo lililowafanya waanze kumtafuta mpaka mwili wake ulipopatikana kwenye pori ikiwa zimepita takribani siku 9 tangu alivyopotea. Matukio ya wizi wa pikipiki mkoani Njombe yameendelea kuongezeka kwa kasi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu, huku pia madereva wakiuawa na wengine wakijeruhiwa, ambapo mkuu wa polisi wilaya ya Njombe Masudi Kwileka ametoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuwakamata watuhumiwa wa vitendo hivyo.
Cha kwanza ni jambo ambalo linasikitisha sana kwa ndugu yetu huyu Eric Mwangosi ambaye tunaishi naye Ramadhani. Alikodiwa na watu ambao hatuwajui, hatuelewi alielekea wapi, lakini kwa jitihada zetu na umoja wetu wa bodaboda pamoja na familia na wananchi wa Ramadhani kujitolea kwenda kutafuta mpaka tunauona mwili wa marehemu ndugu yetu Eric Mwangosi. Hizi taarifa tumeenda sehemu inaitwa Mtapa, tukamuona mtendaji wa kule, tukamshirikisha kwamba tunamtafuta ndugu yetu Eric Mwangosi. Basi mtendaji akatupokea, akagonga kengele. Alivyogonga kengele, basi na wananchi wakatoka wakaanza kutusaidia kutafuta. Tumetafuta, tumeweza kumpata huko huko Mtapa ambapo ametupwa kwenye korongo ambapo ni mkondo wa maji machafu.
Hali yake ilikuwaje?
Hali yake bwana sio nzuri, maana toka tarehe 6 ameondoka mpaka leo hii hapana hawezi akawa ni mtu ambaye yupo salama zaidi. Hapana, ni mtu ambaye tayari alishaanza kuharibika tena sana.
Naitwa Hamza Tobias Mlowe, ni mwenyekiti wa kituo cha Getini Ramadhani. Ni mwenyekiti ambapo nilikuwa namuongoza kijana anaitwa Eric Mwangosi. Mnamo tarehe 6 ya huu mwezi wa 8 tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu kwamba kijana wao hajaonekana nyumbani, na sisi pia kama bodaboda tukaweza kufuatilia wakati anatoka kijiweni alielekea wapi. Hivyo akiwa kwenye kijiwe cha bodaboda alipokea simu ambayo ilimwelekeza kwamba atafika kijiji cha Mtapa kuwapeleka hao abiria. Hatukuwa tumeona abiria aliyokuwa amepakia, wala yeye hakutuletea abiria gani ambao amepakia. Hivyo tulikwenda katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe kushirikiana na wanakijiji kule. Tulifika, jeshi la polisi lilitupokea vizuri, walionyesha ushirikiano na wananchi wa Wanging'ombe ili kuweza kumtafuta ndugu yetu Eric Mwangosi.
Aliendelea na majukumu ya utafutaji kama dereva bodaboda. Tarehe 6 mwezi wa 8 2024 mida ya saa 9 alikodiwa kuelekea kijiji kinaitwa Mtapa, yaani karibu na Kidugala au wilaya ya Wanging'ombe. Baada ya hapo hakuonekana tena. Marehemu Eric Mwangosi amekutwa amefariki tarehe 14 mwezi wa 8 2024 huko maeneo ya Mtapa, sehemu ambayo kuna pori kubwa sana, wakiwa wamemtupa mtaroni. Kiufupi imetuuma sana. Marehemu Eric ameacha mjane na watoto wawili.
Sisi kama jeshi la polisi tunalaani vikali tukio hili ambalo limechukua roho ya kijana wetu ambaye alijiajiri kwa kazi ya bodaboda ambayo ni kazi rasmi ambayo inatambulika na serikali. Sisi jukumu letu ni kusimamia amani na usalama wa wananchi. Pale ambapo linatokea tukio kama hili, sisi kama serikali, kama jeshi la polisi huwa hatufurahi na tunakuwa hatulali kuhakikisha wahusika wanapatikana. Nitoe rai kwa wananchi Na Wananjombe kwamba sisi sote tuna jukumu la kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Ibara ya 28 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema jukumu la ulinzi ni letu sote. Sasa pale ambapo kuna mazingira ambayo hayako sawa, ni sisi wananchi tunatakiwa tushirikiane ili tuhakikishe wahusika wanapatikana.